Urafiki wa wanawake wenzako kuwapenda Mama Fatuma, sio kuja kukanda na unga. Wale wanawake ambao wawapa kandarasi ya milioni 50 wapi wale wa Mtwapa? Na hawakukanda na unga kina nani? Kati ya hawa wawili unayempenda mwanamke nani? Kwa nini uchukui kandarasi ya milioni 50 ukawapa wanawake wa Mkwiro na Wasini?
Ahlan wa aslan wa marahaba, ndugu mtazamaji, popote unapoitegea Key TV, runinga inayopamba zaidi mkoani Pwani. Jina langu naitwa Mwajenjewa Suleiman Diani na hiki ni kitengo cha siasa komavu. Ikiwa imesalia miezi 4 tu watu waelekee katika kinyang'anyiro cha Agosti 9, tunasema ni uchaguzi mkuu nchini Kenya. Huko Matuga siasa imeweza kupamba moto, ambapo walioratibiwa kama wagombea wa kiti cha ubunge ni miongoni mwa Ramadhan Bungale, ambapo tayari ndiye mgombea ambaye atapeperusha tiketi ya chama cha UDM katika gatuzi hilo la Matuga. UDM yani United Democratic Movement. Congratulations to Ramadhan Masud Bungale. Na vile vile katika wadhifa wa ugavana kaunti hiyo ya Kwale ni kwamba kunaye Injinia Lunganzi, vile vile msomi Profesa Boga na Mama Fatuma Achani ambaye kwa sasa hivi anashikilia wadhifa wa unaibu gavana katika kaunti hiyo. Tumwangazie Mama Fatuma Achani. Hivi majuzi Bwana Mtengo huu kaunti ndogo ya Msambweni aliweza kutoa cheche za matusi ambapo alikuwa akimkashifu Mama Fatuma Achani kwa kusema anafaidisha akina mama wa kaunti jirani ya Kilifi kule upande wa Mtwapa, ili hali wa mama wa hapa kaunti ya Kwale bado ni hohe hahe. Lakini kauli hiyo ya Mtengo iliwafikia wakazi wa Msambweni. Wakazi hao waliamua kumjibu Mtengo kwa kuwa ni kashfa tu za kumwonea Mama Fatuma Achani. Ikumbuke kwamba Mtengo ni mwana ODM ambapo anamfagilia sana Profesa Hamadi Boga. Hebu tuwasikie wafuasi wa Mama Achani baada ya kukejeliwa mfuasi wao na Bwana Mtengo.
Kwa madzina ni wa mwana Miss Katalawe, Minonda Vingujini, kaunti ya Kwale, Msambweni constituency, wadi ya Ramisi.
Jina naitwa Mwanate Juma Mafiu kutoka Bodo, wodi ya Ramisi.
Wa Mishira Machibiriti, mkazi wa Munje.
Kwa majina nanywa Riziki mwenye mwakulagizwa, mimi ni mzaliwa wa Chinondo lakini nalolwa Msambweni.
Sino unamwamba Bwana Mtengo asirire chisa kwamba Fatuma kaupa pesa. Sino unatetea maendeleo gankwale.
Chipindi cha nyuma sisi kauchibia mwaembe hospitali bara Msambweni kauchifika bananuka kurara, lakini visambi kama mbe umwako chumbani maendeleo ga gavana na deputy Fatuma Achani unagaona sisi unashukuru. Chipindi cha nyuma sisi anyonje kata usomesa, lakini visambi mgwayi pia anasomesa.
Kulingana na Mama Fatuma, twamjua maendeleo yake Mama Fatuma kutoka 2013. Mama Fatuma ametujengea Kwale. Mama Fatuma ametuonyesha maendeleo. Mama Fatuma tulikuwa hatujui kuvaa, sasa sisi twajua kuvaa kwa ajili ya Mama Fatuma.
Kama ni Achani kukanda unga ndazima mana Achani ni mchetu. Wakati Achani achinia likarusi mimi nchimlunga kwake na nkwandira unga. Kwani nacheza kwangu simkwandira asikande unga. Achana nakanda unga sababu anariba maribo garaga ya emba vananyendeka nao. Sino Achanu na nyendeka na mazishini, Achanu na nyendeka na yarusini, Achanu na kila bali na unga Achana nakanda manage ni mchetu.
Madam Achani sisi unamenza kweli kweli, na iyana umenza na unamenza kulengana nani? Nchongozi kana dharau, nchongozi kana wiyana, kabaguwa mdigo, kabaguwa mjaluo, kabaguwa kabila. Yeyesi mwananchi wana anamuongoza vizuri.
Salamu zangu zikwa Mtengo. Mtengo tautaki kuririrwa sino. Tautaki kuririrwa te sisi na Fatuma Achani, Achani na sisi. Tunda mtira na ndabia gomba serazo.
Ni mkwamba iye kana sera ni mtsimbo kama vyonena yawe wa Shimoni.
Asiregeshe shukurani ya machozi kwa sababu yeye aliajiriwa kwenye Kwale County ya kutathmini miradi. Mbona wakati ule hakulia machozi akasema mimi napokea laki kila wiki?
Bwana Mtengo, kama una lako sema yako. Kama mmeshindwa na sera tafuteni mahali mkae.
Chikama akashindwa siasa ya Boga ikankwarira ngumu na zisimbe mwenye. Tafadhali asusimbira Achani.
Kama nkulira na alira mbira yaye kwamba siasa ikamshinda.
Yeye alisaidia nani yeye kama mwenye dini? Na kama nkulia, mbona kulia wakati wa baba yake? Na pia alisema babake asiswali. Wewe Muislamu wa vipi wewe? Wacha unafiki Mtengo.
Na kama nkurira mino namba natambukira ise siku aliwofwa iye wamba sizi asiswaliwe.
Isa siswaliwe.
Sasa pengine akatambukira hilo, lakini kama Fatuma sino bamwenga naye, lakini Mtengo tia tautaki kutsimbirwa Fatuma Mtengo.
Asante sana ndugu mtazamaji wa The Key TV. Hayo ndo yalikuwa ni maoni ya kina mama hao ambao wanamfagilia sana Mama Fatuma Achani kuwa ndiye atakayekuwa gavana wa 2022, ikifuatia kwamba atakuwa ni gavana wa pili kaunti ya Kwale. Mimi sina la ziada. Hii ni Key TV kule upande wa Twitter, Facebook na Instagram, endelea kuita @KeyTV. Na mimi ni Mwajojo Suleiman Diani, ukipenda zaidi kwenye mitandao ya kijamii unaniita Daktari Kishabi. Mwa. Karibu.